Mume wangu, mbona niangalia kwa hasira hivyo? Sijakuzoea. Shida ni nini mume wangu?
Wewe. Wewe. Wewe.
Sasa wewe nini bwana? Umetoka na hasira zako huko unakuja kuniletea kelele zako hapa asubuhi. Nini shida sasa mume wangu?
Jana nilikuwa natoka shambani na baskeli. Nikakutana na dude naitwa. Ni nani? Unajua jana amenifukuza we. Nimekimbia we, nikazunguka nikarudi pale pale. Afu mwisho wa siku akanipakia tena kwenye baskeli. Akaendesha akanipeleka mbele, akanidondosha kwenye majani. Kwa amevaa mashuka ni nani? Nataka uniambie. Ni nani?
Mume wangu, inawezekana mwanakikundi mwenzako ndo anakufanyia huo mchezo. Sasa ni nani huyo mume wangu jamani? Hebu ngoja kwanza nikamwangalie.
Wewe. Wewe, mke wangu. Kijichanganya takupiga. Haya.
Usige. Utaumia. Unajua mimi nina ndoto.
Una ndoto?
Ya.
Ndoto gani?
Yaani ilikuwa imebaki chembe tu. Niende kurekodi na Mondi ile nyimbo yake ya Babu tulia babu. Babu kausha babu. Kwa heshima.
Na mimi na ndoto.
Wewe huyo? Ipi hiyo?
Na ndoto ya kuwa dancer wa Mario kwenye ile ngoma. Bosi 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 bosi. Sijetia maokoto.
Makoto. Tin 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 ah. Tu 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 ah. Ungetisha kama umeme.
We acha tu.
Ah.
Nahitaji mniambie kilichowatuma ni kelele gani kwenda kumwambia mume wangu kama nishaingia kwenye chama cha uchawi? Ni kitu gani kilichowatuma nyie? Naombeni mniambie haraka. Eh? Mbona mmekosa haya nyie watu nyie? Eh? Ilikuwa asili watu wawili. Kimewatuma nini? Tumeongezeka tumekuwa watu wanne. Shida gani nyie mliokuwa nayo nyie? Niambieni basi haraka. Eh? Na ndoa yangu yaani nikishaachika kwenye ndoa yangu, mtanioa nyie wote wawili.
Ndoa? Kwa hiyo unajali ndoa kuliko uchawi?
Nini yeye kumwambia ni mume wangu nkujali ndoa. Wewe unathamini ndoa? Chama ni chama, ndoa ni ndoa baadaye. Ara.
Naomba mniambie. Mniambie leo mwambie mume wangu ni nani? Naomba mniambie haraka. Naomba mniambie haraka.
Jana sikuwa kwenye zamu.
Ni nani sasa?
Masatu.
Ah, pisha huko. Wewe, tena wewe onyo. Atakayerudia kumwambia mume wangu, mimi ni mwanamke jemedari sana, jiamini. Atakayerudia, ole wenu. Onyo. Waangalie vichefuchefu nyie.
Sisi ni nani kamwambia mume wangu? Yaani kila siku tuko leo mwanamke kakutwanga. Sisi ni
Mafuru, mbuzi wangu yuko wapi?
Baba, mganga amesema ukifuatilia mbuzi atakupiga.
Atanipiga? Hivi ananijua vizuri mimi? Umemwambia mimi ni nani? Haya, mamako yamebaki wapi?
Mama aliniacha kwa mganga mwenyewe, sijui alipo.
Huyo mbuzi wangu ameniuma. Ameniuma sana. Yaani sana.
Kumbe amekuuma. Tumefanya vizuri kumpeleka kwa mganga, angekuua.
Mafuru, sijamaanisha hivyo. Sawa? Namaanisha kwamba mmeniuzi wewe na mamako, na tena ni bora amepotelea huko huko, simtaki tena. Sawa Mafuru mwanangu, katika siku ambazo amenivuruga kichwani mwangu ni leo, na sitaisahau. Mbuzi wangu huyo nimemnunua kwa gharama kubwa, nilikuwa namtegemea sana.
Mama akipotea, unadhani utapata mwanamke tena kama mama?
Hebu kajisomee kule, naona unanivuruga hapa akili yangu. Mimi nimeshachanganyikiwa, unaniletea mambo ya kitoto hapa.
Baba, mzee yenyewe ilikuwa moja, hapo lazima ikuvuruge.
Mafuru, hebu ondoka, toka toka, unazidi kunivuruga tu, toka.
Haya baba, waza salama.
Moyo wangu umekurupuka sana. Umetokea moyo wangu na dunda dunda, yani mpaka mimi mwenyewe najisikia yani kama napenda kama kuharisha harisha. Anapokuona tu nasikia kichefuchefu. Nasikia marabidabi yani na mawangizaji. Natokea kupenda sana na kukumanya kidogo. Ili tuwe na mshirikiano kama alivyokuwa Adamu na Eva. Mungu alivyoleta mambo. Mimi swala langu kubwa ni kukupenda. Sina mambo mengi sana ya kujitamba kwamba nitakununulia gari na kipindi cho sina.
Kule umenifurahisha kaka jamani. Ndio shamaliza kutongoza hivyo. Nyota njema onekana asubuhi jamani. Ai. Jamani. Ndio nini sasa? Yaani mwanaume mzima hujui kutongoza. Da, umeniharibia siku. Au kusaidia mistari. Nipishe bwana, usiniharibie siku. Toka.
Nataka unipe jibu langu. Kama sipendi napo nijue niende na safari. Kama kila siku nakuona nipanga panga. Uniambie tu ukweli uonekane. Na uongo ubaki kuwa pale pale. Kwani shida iko wapi kunipa jibu la muda? Unanipa nyui? Nimeisha hii. Nambo mpaka we tutasubiriana mpaka mwaka wa 14. Kama tulivyomsubiria Yesu. Mpaka leo hii watu tunakufa hata hajawahi kurudi. Yaani mbona unanisikitisha sana.
Chefu, mwanaume mzima hujui kutongoza. Siku tukikutana na unikaushie kabisa, ama zangu ama zako.
Yaani ni kama maharage na nini. Yaani ungepita bure. Ungekuwa chachuru. Mariaria. Mtu anakuja kujiza, anakuja kutongoza kidogo, unashoboka. Yashoboka tu na kutuliza. Mimi nilikuwa nakuzeza na umekuwa mjanja. Na ipo siku. Sasa wewe mwenyewe ni mbaya. Anza mwenyewe visigino vya mbaya. Unajua kwamba mimi ni sawa. Wengi wananikubali.
Sisi ni wazee wa
Amchoki tu kufuatilia watu mpaka na huku. Wewe, mimi tutaonana tu. Hey, jinsi mnajikuta vidume mnaivizia.
Ona wewe mshenzi. Mimi Nadhani ana kazi za maana, kumbe ameajiriwa. Hapo akiwa kwenye maa yake, mimi ndo mimi, mimi ndo nini. Ona sasa, mwenye sija amevaa nini huyu? Vipi huyu?
Huyu mshenzi ukimwangalia kwa fasta tu unaweza ukadhani kwamba ni mtu, lakini ni kenge kunguni mjamzito, mbwa firigisi mmoja mdogo sana. Hapa ameajiriwa, akipoteza hata 100 bosi anamnyonga. Tafuta kazi dogo, tutakuwa sisi ndo makontaa, tuna kazi, tumejenga dogo, hujajenga.